Hata hivyo, mimi ninapoitazama Tanzania na nchi nyingine katika bara letu la Afrika kwa ujumla, ninaona kwamba changamoto ya kuishi pamoja kwa amani ina sura mbalimbali. Na hapa ninapenda na ninaomba ieleweke kuwa haya nitakayoyasema hayalengi dhehebu lolote la dini, na hivyo naomba radhi kama itaonekana kuligusa dhehebu fulani. Sura ya kwanza ambayo tayari nimeielezea ni changamoto ya watu wa imani tofauti za kidini kuishi pamoja kwa amani. Lakini sura ya pili ninayoiona ni ile ya watu wa imani moja ya kidini kushindwa kuishi pamoja kwa amani. Na hapa naomba nifafanue kidogo. Siku hizi tunashuhudia magomvi na vurugu ya za aina mbalimbali miongoni mwa waumini wa imani moja, wakiwemo baadhi ya viongozi wa dini, wachungaji, mashehe, maustadhi, wazee wa kanisa na kadhalika. Na wote tunashuhudia viongozi wanaondoana au wanafukuzana kwenye nyumba za ibada. Na hata kwenu ndugu zangu wa kanisa la Waadventista wa Sabato, ninaona nyaraka mbalimbali kwenye mitandao, na mfano ni yule anayejulikana kama Jicho la Mwewe. Sasa sijui kama yupo hapa uwanjani leo, lakini kwenye nyaraka hizo zimejaa tuhuma nyingi zinazojumuisha matumizi mabaya ya fedha na mali za kanisa, kugombea madaraka, kuajiriana kwa upendeleo, rushwa na kukosekana kwa haki kwenye chaguzi katika ngazi za union, conference na field. Na hata katika madhehebu mengine ya dini mambo ni hayo hayo, japo kwa viwango tofauti tofauti. Nako ninaona kuna kuenguana kwenye uongozi, kuhamishwa kutoka kwenye mitaa, usharika, vigango, parokia au misikiti, na hasa ile yenye sadaka kubwa, na kupelekwa kwenye vituo vyenye maokoto kidogo. Na ninashangazwa zaidi na kuwepo hata tuhuma za ushirikina. Sasa kwa maoni yangu, baadhi ya mambo haya yanatokana na kuwa baadhi ya viongozi wameigeuza dini kuwa ajira badala ya utumishi kwa Mungu. Na wakati mwingine tofauti miongoni mwetu zinatokana na tafsiri tofauti ya maandiko, na kila mtu akijiona ndiye mwenye tafsiri sahihi. Ndugu washiriki wa kongamano na waumini, viongozi wetu wa dini, mnayo nafasi na heshima ya pekee sana katika jamii yetu hapa Tanzania na katika nchi nyingine zote za Afrika kama wawakilishi wa Mungu hapa duniani. Na kwa unyenyekevu kabisa, naomba nitoe rai kwenu watumishi wote wa Mungu kutafakari mwenendo huu unaozidi kuota mizizi. Nafikiri jambo muhimu ni kudhibiti tamaa ya mali iliyopitiliza. Watu wanataka magari na nyumba za kifahari, wanataka fedha na kadhalika, lakini pia uchu wa madaraka na kurudi sasa kwenye wito wenu halisi wa kumtumikia Mungu. Nawaomba sana tujinyenyekeshe kwa Mungu. Tena mimi naamini yafaa wote turudi kwenye utaratibu wetu mzuri wa kusemana na kuonyana kwa upendo au kindugu kanisani, lakini pia kwenye misikiti ambao mimi naona tunauacha na badala yake tunahamia mitandaoni. Tusipofanya haya, kwa maoni yangu itakuwa vigumu sana kuhubiri na kujenga tunu ya kuishi pamoja kwa amani na wenzetu wa imani tofauti, wakati sisi wenyewe wa imani moja tunashindwa kuishi pamoja kwa amani. Ndugu washiriki wa kongamano na waumini, sura ya tatu ni ile ya baadhi ya viongozi wa dini au dhehebu moja kujiambatanisha na chama kimojawapo cha siasa na kupelekea maoni yao ya binafsi ya kisiasa kutafsiriwa kuwa ndiyo maoni ya dini au dhehebu wanaloliongoza. Katika hali kama hiyo, itakuwa ni vigumu sana kwa wafuasi wa vyama vingine vya siasa kuishi pamoja kwa usalama na utulivu na watu wa kile chama kingine chenye mrengo tofauti wa kisiasa. Hili ni jambo la hatari kwa umoja wa kitaifa. Aidha, hali kama hiyo inaleta changamoto kubwa katika uhusiano wa mashirikiano baina ya serikali ambayo haina dini na baadhi ya viongozi wa dini wenye mrengo dhahiri wa kisiasa. Wito wangu ni kutochanganya dini na siasa kwa maana hiyo niliyoieleza. Ndugu washiriki wa kongamano na waumini, sura ya 4 ni kwamba haitoshi tu kuishi pamoja kwa usalama na utulivu miongoni mwa watu wenye imani tofauti na wale ambao tuna imani moja na mrengo tofauti wa kisiasa, bali pia kati yetu na viumbe wengine. Kwa maneno mengine, hatuna budi kuishi pamoja kwa amani na mazingira yetu. Peaceful coexistence with the environment. Changamoto ya uharibifu wa mazingira na mabadiliko ya tabia nchi inazidi kukua na kuongezeka, na maandiko matakatifu ambayo Jaji Maraga ameyaeleza yanatueleza kuwa hapo mwanzo Mwenyezi Mungu aliumba kwanza dunia ikiwa na mazingira mazuri. Tunaambiwa kulikuwa na bustani nzuri sana kabla ya kumuumba mwanadamu, ambaye alimwagiza pamoja na mambo mengine kuitunza. Hata hivyo, kutokana na shughuli za kibinadamu kumekuwepo uharibifu mkubwa wa mazingira duniani na katika bara letu la Afrika, na kuongezeka kwa uzalishaji wa gesi joto kulikopelekea mabadiliko ya tabia nchi, majanga ya ukame, mafuriko, maporomoko ya ardhi na kukauka kwa vyanzo vya maji. Kutokana na hali hiyo, tunashuhudia pamoja na mambo mengine mizozo na migogoro mingi inayotokana na uhaba wa rasilimali za maji. Hivyo nawasihi viongozi wa dini zote kuhimiza umuhimu wa kuishi katika hali ya usalama na amani na mazingira yetu kama njia mojawapo ya kudumisha uhuru wa kidini, kwa kuwa mazingira na rasilimali zake kama vile maji ni muhimu katika kumwabudu Mungu na kuwezesha sisi binadamu, wanyama, mimea, ndege na wadudu kuishi pamoja kwa amani na kwa kutegemeana.